Kwa ndugu zangu wa Kristo, ukisoma kitabu cha Biblia ukifungua mpaka Mithali 18 mstari wa 22 utakuta unasema, apatae mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa wale ndugu zangu wa Yes No, hebu fungua Proverbs chapter 18 mstari ule wa 22, kwa New International Version ya Bible utakuta inasema, he who finds a wife finds what is good and receives favor from the Lord. Kwamba apatae mke apata kitu chema, sio tu apata kitu chema, hapana, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Jamani, kwa hiyo muoe. Kwa nini nimetumia Biblia? Kwa sababu msanii maarufu wa nyimbo za Injili NISHA RICHMOND all the way kutoka Phoenix, Arizona, yeye anaimba nyimbo za Injili, kwa hiyo ni Mkristo. That's why nimeamua kufungua kitabu cha Biblia. Na tarehe 25, hii ni good news, mwezi wa 6 mwaka huu 2022, anakwenda kufunga ndoa na mke wake mtarajiwa, kipenzi chake, nyonga mkaliaini wake, barafu wa moyo wake, anayeukosha moyo wake, anaitwa FRANCINE Niyonzima. Atakayesimamia harusi hiyo au rais wa harusi hiyo ni jamaa mmoja anaitwa NIYONGABO DAVID. Lakini pia harusi hiyo itahudhuriwa na waimbaji wa Injili wakubwa. Wengine wanakaa huko Phoenix, Arizona, wengine wanakaa Texas, pamoja na sehemu nyingine kadha wa kadha. Mfano JK Jonathan atakuwepo pale, yeye anatokea Texas, lakini pia kuna mtu kama Alex Milinda anatokea Phoenix, Arizona, atakuwepo pale, lakini pia kuna mtu kama Jackson anatokea Phoenix, Arizona, atakuwepo pale, na wengine wengi sana. Kwa wale wasiomfahamu, huyu jamaa anaitwa NISHA RICHMOND, alishawahi kutamba na nyimbo nyingi sana za Injili huko nyuma, lakini wimbo ambao ni latest na umempa umaarufu mkubwa ni huu unaoitwa Twashukuru. Kwa hiyo nilihitaji kukujuza tu kwamba NISHA RICHMOND ambaye jina lake halisi anaitwa NZOYIKORERA EMMANUEL pamoja na FRANCINE Niyonzima watafunga ndoa tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2022, huko Phoenix, Arizona nchini Marekani. Jamani, tuwapigie makofi bana. Kaeni mkao wa kula. Sasa kuna ndugu zangu hamtaki kuingia kwenye mahusiano, hamtaki kuolewa wala kuoa. Nyie kila siku mko single. I don't know waga mna matatizo gani. Ndoa ni nzuri jamani, japo mi bado sijaingia lakini ni nzuri. Nimekusomea hayo maandiko matakatifu yanayopatikana kwenye kitabu cha Biblia, Mithali 18 mstari ule wa 22, apataye mke apata kitu chema naye ajipatia kibali kwa Bwana. He who finds a wife finds what is good and receives favor from the Lord. Jamani, maoni yako ni yapi kuhusiana na ndoa hii inayokwenda kufungwa tarehe 25 kumradhi ya mwezi wa 6 mwaka huu 2022 kati ya NISHA RICHMOND pamoja na kipenzi chake FRANCINE Niyonzima? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.